Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya. Tunatoa vipindi mbalimbali na tunaelimisha jamii kuhusiana na magonjwa ya lishe, magonjwa kama kisukari, shinikizo la damu, mvurugiko wa homoni, kitambi na uzito mkubwa, upungufu wa nguvu za kiume, pumu ya ngozi pamoja na magonjwa mengine mengi ambayo ni magonjwa tunasema ni lifestyle diseases, magonjwa ambayo yanatokana na mtindo au mitindo ya maisha. Watu wengi sana wamepata nafuu na kudhibiti magonjwa hayo kupitia programu ya sayansi ya mapishi. Tunafarijika sana pale ambapo tunapokea shuhuda nyingi sana za watu ambao wameweza kupata nafuu kutoka kwenye matatizo mazito ya kuugua maradhi haya ambayo kiukweli yanaleta changamoto sana. Wafuatiliaji wote kupitia mtandao wa YouTube kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo, tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia, lakini pia kama wewe bado hujasubscribe usahau kufanya hivyo. Subscribe kwenye channel ya Dr. Boaz Mkumbo, lakini bila kusahau weka notification on ili kila tunapoweka video uweze kupata taarifa. Lakini pia wale ambao wanatufuatilia kupitia page yetu ya Instagram ya Nsambo Healthcare pamoja na ukurasa huu wa sayansi ya mapishi, tunashukuru sana kwa support ambayo unaendelea kutoa kwa kujumuika nasi na kututia nguvu ya kuendelea kuelimisha jamii na watu wengine zaidi. Lakini pia wale wanaotufuatilia kupitia podcast Podbean, tunashukuru sana na uendelee kutufuatilia. Wale pia wanaotufuatilia kupitia Hair Blog na kutana na comment nyingi sana ambazo zinafariji na kutupa moyo wa kuendelea kupambana kuelimisha jamii. Lakini pia wale wa Facebook kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo, tunashukuru kwa support na muendelee kuungana na kuwa pamoja nasi katika safari ya kuelimisha jamii kuhusiana na magonjwa ya lishe. Sasa katika kipindi cha siku ya leo bwana, tutazungumza vyakula kadhaa au vitu kadhaa ambavyo ni hatari zaidi katika mwili wako. Tunafahamu kwamba uvutaji wa sigara ni hatari sana katika mwili, kwa maana unaathiri mfumo wa mishipa ya damu na unaweza kukusababishia kupata magonjwa kama shinikizo la damu, shambulio la moyo, kiharusi kwa maana ya stroke, pamoja na damu kuganda katika mwili wako. Lakini sasa vipo vyakula ambavyo vinaweza kuleta madhara hayo hayo endapo utavitumia vibaya au kwa kiwango chochote ambacho kinaweza kuleta athari katika mwili wako. Kiufupi tu ni kwamba uvutaji wa sigara unapelekea unazalisha mabaki ya oksijeni ambayo yanaitwa free radical. Basi kama ulikuwa ufahamu kwamba uvutaji wa sigara unaathiri miundombinu au mishipa ya damu kwa namna moja ama nyingine, na hali hiyo inaweza kupelekea wewe kupata maradhi mbalimbali kama shinikizo la damu, shambulio la moyo, magonjwa kama kiharusi au mabaki haya ya oksijeni ambayo yanaitwa free radicals yanapelekea msongo wa sumu katika mwili wa binadamu, na hali hiyo inaweza kupelekea wewe kupata oxidative stress. Oxidative stress ni msongo wa sumu ambao unakuwa umerundikana katika mwili wako kutokana na kuzidi kwa moshi ambao unatokana na sigara. Sasa siku ya leo basi, kama ulikuwa ufahamu, kuna vyakula ambavyo ukivila hivyo vyakula vinaweza wewe kukuweka hatarini kuingia katika msongo wa sumu, sawa kabisa na mtu ambaye anavuta sigara. Vipo vyakula mbalimbali ambavyo ukivitumia au kila vinaweza kuwa na athari sawa kabisa na yule mtu ambaye anavuta sigara, kwa maana ya kwamba vyakula hivyo ukivila au kuviingiza katika mwili wako vinakusababishia wewe kuingia katika hali ya oxidative stress. Vyakula hivyo mfano matumizi ya mafuta ya mgando yanayotokana na mbegu za mimea ambayo yanaitwa margarine, ni hatari zaidi katika mwili wako, yanaweza kusababishia wewe kuingia katika oxidative stress na ukaangukia katika magonjwa mbalimbali ya moyo au magonjwa ya mishipa. Lakini pia matumizi ya vyakula vya kukaanga kwenye mafuta dhaifu. Katika video ambayo tulifundisha kuhusiana na ulaji wa chipsi, nilieleza kwamba matumizi ya chipsi yanaweza kuathiri wewe kutokana na mafuta ambayo yanatumika kukaanga chipsi. Mafuta mengi ambayo watu wanatumia kukaanga chipsi ni mafuta ambayo ni dhaifu au hayahimili moto, ambayo tunaita polyunsaturated fat. Sasa unavyoendelea kutumia mafuta haya kukaanga vyakula mbalimbali kama samaki, viazi na vyakula vingine vingi kama nyama, unapelekea msongo wa sumu katika mwili wako au oxidative stress kuweza kukuathiri na kukuhatarisha wewe kuingia katika magonjwa ya moyo. Lakini pia Vyakula vingine ambavyo vinaweza kuhatarisha wewe kuingia katika msongo wa sumu, sawa kabisa na mtu ambaye anavuta sigara, ni vyakula ambavyo vinatumika katika kupakwa, maglini, pamoja na vyakula vyote ambavyo vinatokana na ngano. Ni vyakula ambavyo ni hatari zaidi katika mwili wako, lakini pia bila kusahau vyakula pendwa kabisa ambavyo watu wengi wanavipenda na wamekuwa addicted, vyakula vya wanga na sukari. Vyakula hiki vikitumika kupindukia katika mwili wako vinasababisha vinakuletea wewe msongo wa sumu ambao unaitwa oxidative stress, ambao unakuhatarisha wewe kuingia katika kupata magonjwa ya mfano magonjwa ya shinikizo la damu, shambulio la moyo, magonjwa kama kiharusi, damu kuganda, pamoja na magonjwa mengi ambayo yanaathiri mishipa ya damu, lakini bila kusahau magonjwa kama kisukari. Kwa hiyo hizo ni dondoo ambazo nimeona siku ya leo nikupe. Kama una comment yoyote unaweza ukaacha comment yako hapo, sisi tutaweza kuipitia na kuijibu. Lakini pia tutakutana tena katika kipindi kingine ambapo tutakuwa tunaendelea kutoa elimu kuhusiana na magonjwa haya ya lishe. Langu jina naitwa Joel Kadaga. Tukutane tena katika kipindi kingine.